Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi chako cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na tukiwa katika robo ya pili ya mwaka 2024, leo ni somo la 8 ambalo linasema ya kwamba nuru kutoka patakatifu. Ungana nasi kuweza kujifunza hii nuru kutoka patakatifu. Nikuombe Mchungaji Mika tupatie ombi la ufunguzi, alafu kisha tutaweza kuendelea na somo letu. Karibu sana.
Asante. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, asante kwa siku nyingine tena ya kutafakari na kujadili neno lako. Twaomba ututakase, utujaze kwa Roho wako. Bariki mpenzi mtazamaji, twaomba kwamba ukalifunue somo hili kwa namna ya pekee kwetu na kwa wote watakaolisikia likawe baraka kubwa, katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amina.
Asante sana Mchungaji Mika. Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nikukumbushe tu ya kwamba mimi ni Fanuel Tanda, lakini katika mjadala wa siku ya leo nitakuwa naye Mchungaji Robert Tuvako na Mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka katika nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika ile idara ya uhariri. Mchungaji Tuvako ndio atakayetufungulia mjadala katika siku ya leo. Na je, maandiko matakatifu yanatupatia jibu gani kwamba katika ile siku ya tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844 kulikuwa na tukio tofauti na lile ambalo William Miller na wenzake waliweza kulitarajia katika siku hiyo? Biblia inatuambia nini? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti, nadhani tuna nafasi nzuri ya kuwa na mwendelezo wa mada hii muhimu sana ambayo inakitwa katika Pambano Kuu kwa namna hii.
Ndio.
Juma lililopita tulipokuwa tukijadili juu ya hamasa na tumaini, kutiwa hamasa na tumaini, tuliona jinsi ambavyo William Miller na wenzake waliona kwamba hiyo Oktoba 22, 1844 ingekuwa ujio wa Kristo na kusafisha dunia hii kwa moto.
Ndio.
Lakini tukaona bayana kwamba kulikuwa na makosa ya matarajio ya tukio. Tarehe ilikuwa muhimu, lakini tukio halikuwa sahihi. Leo tunapokiangalia hicho, tunajifunza mambo sahihi ambayo Mungu anadhihirisha kwa nini hiyo tarehe ilikuwa hapa. Na hivyo tutajadili hii katika muktadha huo, swala la patakatifu. Tutaliangalia hilo kwa umakini katika somo la juma hili. Na ndiyo maana hii nuru inapotoka katika patakatifu, na napenda pia kuitazama ile picha kama ambavyo tumekuwa tukiangalia kila juma.
Ndio.
Picha inavyoonesha ni kama ni mchoro wa mahali palipo na heshima, mahali adhimu kabisa. Nuru inaonekana kutoka katikati ya zile nguzo ambazo zinaashiria kama ni mahali huko patakatifu sana. Na hivyo na imani tutakuwa tukipata ujumbe sasa kupitia katika mkao huu wa mahali palipo patakatifu. Fungu letu la kukariri na Waebrania 8 aya ya kwanza na ya pili ni fungu refu kidogo, lakini fungu ambalo ni zuri sana.
Ndio.
Basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili: tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Hiyo ndio Waebrania 8 aya ya kwanza na ya pili. Tunawekwa mahali pengine katika Waebrania tutaona, nadhani katika mjadala wetu unavyoendelea, nanga inakitwa juu. Unajua mazingira mengine ambapo tunajua nanga katika maji hukitwa chini kwenye bahari au kwenye maji mengi, lakini hapa nanga yetu inakitwa juu. Mahali pengine ndivyo Mtume Paulo asemavyo, na hivyo hivyo tutaiangalia hivyo. Kwa ufupi, mjadala wetu unakazwa katika Pambano Kuu, kitabu kile cha Pambano Kuu, sura za 22 hadi 24 na halafu pia sura ya 28. Hivyo 22, 23, 24 na 28, na hivyo tutakuwa tukipata mada yetu kutoka pale. Kuna urari umewekwa pale katika ukurasa wa 97 kati ya Danieli 7 na Danieli 8 kuonesha jinsi ambavyo kipindi hiki muhimu cha Kuzungumzia patakatifu kinaonekana kutokea katika muktadha tofauti. Katika Danieli 7 inaanzia Babeli, Danieli 8 haianzii hapo, inaanzia kwa Umedi na Uajemi. Na hivyo baada ya hapo zinaendana Umedi na Uajemi, Ugiriki, Rumi na kisha hukumu mbinguni katika Danieli 8 ikiwa ni utakaso wa patakatifu. Na huu unatuongoza kuona kwamba somo la juma hili litatusaidia kuchunguza na kuupata ukweli muhimu wa kibiblia wa huduma ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako ulivyokuwa ukieleza William Miller na mwaka 1844 nikamkumbuka Anie Smith.
Aha.
Anie Smith ambaye aliongolewa na William Miller, wakawa wanaambatana wote kuhubiri Injili, na ndiye mtunzi wa wimbo wa Mwendo Gani Nyumbani.
Yeah. Okay. Yeah.
Ya mwendo gani nyumbani.
Yeah.
Basi tusonge mbele. Mlinzi akanijibu. Ni baada ya hiyo tukio hilo.
Kabisa.
Nigeuke kwako mchungaji Mika,
Yeah.
Karibu.
kulingana na somo la juma hili, kwa nini ukweli kwamba unahitaji mpatanishi kwa niaba yako mbele za Mungu ni habari njema?
Asante, asante sana.
Patanishi.
Kweli inanirudisha nyuma. Adamu na Hawa walipotenda dhambi walikimbia kushona majani ya fig leaves, ni majani ya nini?
Ya mitini.
Mtini. Huwa tunasema kwamba walisahau kuwa baada ya muda kidogo yanakauka, alafu ukiyagusa tu hivi
Yanaanguka.
yanaondoka. Kitu kilichokuja kuwafunika ni nguo aliyowatengenezea Mungu. Alichinja mnyama na baadaye Mungu akawaambia kuanzia sasa naanzisha zoezi la kwamba mtakuwa mnatoa kafara.
Ndio.
Wakawa wanatoa kafara ikiwa inaashiria kwamba Mungu amechukua hatua ya kuwatoa pale walipo, Mungu amechukua hatua ya kufanya waendelee kufa bila kufa kimwili.
Ndio.
Amewatafutia mbadala wa kufa. Na utaona Israeli inapokuwa imeanza kukusanywa, Musa akiwa na wana wa Israeli wanasafiri kutoka Misri, moja ya vitu ambavyo Mungu anamwambia mapema ni kwamba mtengenezee patakatifu.
Ndio.
Nilikuwa naangalia Kutoka 25 aya ile ya 8 na ya 9. Nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, sawasawa na hayo yote ni kuonyeshayo, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyofanya.
Yes. Vifanye.
Ukienda aya ya 10, aya 40 anasema, nawe angalia ya kuwa uvifanye kama mfano wake ulioonyeshwa mlimani.
Ndio.
Mungu anamwambia Musa, nifanyie patakatifu nipate kukaa kati yenu. Na sasa ujue dhambi imeshawatenga. Tangu dhambi ilipoingia, Adamu mwenyewe alianza kukimbia na Hawa. Na hata Mungu anakuja anawatafuta, wako huko anaambia tumejificha. Na sasa Mungu anaambia hapana, nataka kukaa kati yenu. Amekuwa anawasiliana tu na manabii labda, lakini sasa anataka akae pale. Anawaambia nitengenezee patakatifu. Hema hii ya patakatifu ilikuwa na vitu vingi, lakini angalau tunaelewa kwamba ilikuwa na vyumba viwili, chumba kimoja kilichoitwa patakatifu pa patakatifu, ambacho kwa kweli kuhani aliingia mara moja tu kwa mwaka, siku ambayo tunasema leo siku ya upatanisho.
Ndio.
Lakini kulikuwa na chumba cha patakatifu ambacho huduma ilifanyika kila siku, na kulikuwa na madhabahu. Tunaona kwamba moja ya zoezi iliyokuwa inafanywa kila siku ni kwamba mtu aliyefanya dhambi alipoenda kule kuungama, ili dhambi ni mbaya isije kamuua, ihamishwe kutoka kwake, alienda kule akachukua kondoo, akaweka mikono juu yake, kaungama dhambi yake, akamchinja yeye mwenyewe. Na baadaye ile damu ikachukuliwa na kuhani, ikanyunyizwa kule, na afu kukawa na zoezi ile kwenye madhabahu la najua madhabahu kulikuwa na madhabahu ya kufukiza uvumba ambayo ni inaashiria maombi, lakini lazima aende na harufu nzuri. Kwa hiyo ikapelekwa huduma ya kupatanisha mdhambi na Mungu ilifanywa pale na kuhani.
Ndio.
Ndio, ndio.
Na kule ndani kulikuwa na kiti cha rehema, mfano wa kiti cha rehema ambapo utukufu wa Mungu ulikuwa umekaa. Kuna wale makerubi walikuwa wamefunika,
Makerubi.
Mm.
ambapo ulikuwa usogei, na walielewa kabisa kwamba Mungu ameweka ile ishara kuashiria uwepo wake.
Mm.
Na kwa kweli kama kuhani aliingia tu kienyeji, alikufa, ikabidi avutwe.
Mhm.
Kwa ile shauku ya Mungu kwamba akae katikati ya watu wake ilikuwa imetimizwa. Lakini utaona anachofanya ni zoezi la kwamba watu hawa ni wadhambi, wafanyiwe njia ya kuendelea kutakasa maisha yao na kuhakikisha kwamba dhambi haiendelei kuwatenga na mimi, kuwe na njia ambayo inaweza kafanya kuendelea kuwa na yale mahusiano.
Ndio. Mm.
Mhm.
Ndio.
Na hii ilifanywa. Kitu ambacho kimenivutia mwenyekiti ni kwamba fungu la 40 limesema, nawe angalia kwamba uvifanye kama mfano wake ulioonyeshwa mlimani.
Ndio.
Mm.
Na maelezo yake mazuri yako Ibrania sura ya 6.
Mm.
Ibrania sura ya 6 nikisoma haya chache, anasema kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikirie utimilifu, tusiweke msingi tena wa kuzitumia. Sorry, nasoma ya 6, nitaka kusoma ya 8.
Ya 8.
Nimeshangaa kwamba nimesomaje hii.
Mm.
Basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndio hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Kama angekuwa juu ya nchi asingekuwa kuhani, maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria, watumikao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema ukavifanye vitu vyote kwa mfano wa ule ulioonyeshwa. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora.
Mhm.
Mwenyekiti,
Ndio.
katika somo hili tunakumbushwa tena, nimesema ni muunganiko
Ndio.
Mm. Mm.
kwamba hii hema aliyotengeneza Musa ilikuwa ni mfano wa hema iliyo mbinguni.
Yeah.
Ndio.
Biblia inasema hivyo.
Yeah.
Na tena Musa aliambiwa kisha utengeneze kila kitu.
Yeah.
Japokuwa ni vizuri ujue hema ya duniani kulikuwa na kuhani mwanadamu.
Yeah.
Na kuhani huyu ilibidi atoe kafara, ajitakase, ndipo aingie kuhudumia wale watu.
Yeah.
Na kwa hiyo utaona kwamba walikuwa wanabadilishwa wale makuhani.
Mhm.
Na kafara ziliendelea kutolewa kila siku.
Mhm.
Lakini ukweli ni kwamba siku ile Yesu alipokata roho, aliposema imekwisha,
Mhm. Mhm.
katika patakatifu hapa duniani, pazia lilipasuka.
Ndio. Mhm.
Chumba kile ambacho kilikuwa kionekani kikawaida kikaonekana.
Mhm.
Kama kuhani mtu alikuwa na kisu anataka kuchinja, au hata kama ni kuhani, kikadondoka
Mhm.
Mm.
na mbuzi naye akakimbia au kondoo. Kwa hiyo huduma ile ya patakatifu ikakoma. Niruhusu tu nijifanye kama narudi kidogo kwa mwanzo.
Ndio.
Ukweli ni kwamba tukizungumzia kwamba siku 1000 2300
Naam.
Mm.
ndipo patakatifu patakapotakaswa, tuchukulie tafsiri ya wenzetu wale. Ukweli ni kwamba duniani hakukuwa na patakatifu tena muda ule.
Mhm.
Mm.
Hizo huduma zilishakoma tangu wakati ule Yesu alipokufa.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo kwa maana nyingine, hii iliyokuwa inazungumzia kutakaswa mwaka 1844 isingekuwa ya duniani, ni ile ya mbinguni, kwa
Ndio.
Mbinguni.
sababu ya mbinguni ndiyo iliyo kuwepo.
Iliyobaki. Mm.
Moja ya vitu ambavyo tunanufaika navyo, huwa ninajiuliza, nafurahi kwamba tunasoma hili leo.
Mhm.
Hivi mtu kwa mfano akichukulia tu kwamba hakuna patakatifu mbinguni, okay, baada ya Yesu kwenda mbinguni tuna uhusiano gani na yeye?
Mhm.
Maana bado tungali tunapambana na dhambi.
Mhm.
Mm.
Lakini Biblia inafundisha kwamba alipoenda mbinguni aliendelea kuhudumu katika patakatifu, ile huduma iliyokoma hapa. Sasa kafara alikuwa ameshatolewa, yule ambaye Yohana alisema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu, alishatolewa. Kwa hiyo sasa mimi kwa imani nikitenda dhambi ninamwendea.
Yeah.
Ninaungama dhambi zangu mbele zake.
Yeah.
Dhambi yangu inahamishwa, inawekwa juu ya yule mwanakondoo wa Mungu ambaye ni Yesu. Yesu anasema kwa sababu ameniamini jina langu, dhambi yake imehamishiwa kwangu, huyu ametakaswa.
Ndio.
Ninakubaliwa mbele za Mungu.
Yeah.
Ninatoka ninaenda nyumbani kwa amani kana kwamba sijatenda dhambi, lakini kwa sababu yeye amefanya. Na huduma hii ameifanya, ameifanya, ameifanya mpaka mwaka 1844
Ndio.
Mhm.
ambapo Biblia inaonyesha akahama sasa.
Yeah.
Akaingia kwa ajili ya zoezi la patakatifu kutakaswa, ambao unajua tunapozungumzia kutakaswa pa patakatifu ni kwamba kwa hapa duniani ilikuwa ni siku ambayo kila mtu anatesa nafsi yake ili ahakikishe kwamba dhambi zote zimeungamwa.
Mhm. Mhm.
Mm.
Ilikuwa siku ya taifa zima kulilia pale, na kuhani anahudumu humo ndani. Ni kama siku ya hukumu. Kama ulicheza cheza siku hii uliondoka, ulikufa. Na unaona kuhani alihudumu mpaka hatimaye akatoka. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba kwa fundisho la Biblia tunaye kuhani ambaye kwa sasa anahudumu katika patakatifu pa mbinguni, na huyo ni Yesu Kristo.
Mm.
Ndiye kuhani wetu mkuu. Yeye ni kuhani bora kwa sababu alitoa kafara mara moja, na alitoa kafara yake, hakuwa na dhambi iliyohitaji yeye mwenyewe, lakini sasa ni kwamba amekuwa mshindi, na kwa hiyo tunapomwendea dhambi zetu zinahamishwa. Niruhusu nisome pale chini kidogo, 98. Waebrania 7:25 inaeleza, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
Yeah.
Anaondoa hatia ya dhambi na kutuokoa kutoka kwa nguvu za dhambi. Huduma ya Yesu katika patakatifu pa mbinguni ni kwa ajili yetu. Kama matokeo ya maombezi yake, nguvu ya dhambi katika maisha yetu inavunjwa. Hatuko tena chini ya utumwa au watumwa wa asili yetu ya dhambi. Katika Kristo tuko huru, huru kutoka kwa hukumu ya dhambi na huru kutoka katika udhibiti wa dhambi. Napenda ni nani Waebrania 4 anayosema na tukiendee kwa ujasiri kiti cha neema
Kiti cha rehema
Mm.
ili tupate neema na tupate rehema.
wakati wa uhitaji.
Utagundua kwamba hapa anasisitiza kuna vitu viwili tunavipata. Moja, tunapomwendea tunapata neema, tunasamehewa, tunapewa haki yake ambayo hatuistahili.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Lakini hapa anasema tena tunapewa uwezo wa kushinda, wa kuishi maisha yale matakatifu.
Mhm. Mhm.
Mm.
Mhm.
Na hii yote ni manufaa ya huduma ya Yesu katika patakatifu pa mbinguni.
Amen.
Ndio. Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Nirejee tena kwako Mchungaji Tuvako. Huduma ya siku ya upatanisho ina vipengele vidogo vidogo kadhaa. Na je, hiyo vina umuhimu gani katika maisha yetu leo? Hivyo vipengele katika huduma hiyo ya siku ya upatanisho. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti.
Mm.
Nikijibu swali hilo, ninapokumbuka pale ambapo Mchungaji Mika ameanzia katika kueleza kile ambacho kilikuja katika utaratibu maalum wa patakatifu.
Mm. Ndio.
Ukiangalia tangu mwanzo katika hoja yetu ya juma hili, unaona hili swala na somo la patakatifu linakuwa na uelewa, linaeleweka zaidi kwa kanisa la Masalio, au niseme kanisa la Wakristo wanaomsubiri Kristo mara ya pili baada ya William Miller kwa uzuri zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Na unaweza ukasema kwa ile lugha ya kigeni kwamba ni kama ni baraka inayokuja ikiwa imevishwa vazi jingine, a blessing in disguise, kwa sababu unaweza ukafikiri kwamba kumbe katika ile hali ya kukata tamaa kabisa baada ya Oktoba 22, basi hakuna kingine kizuri ambacho kingekuwa cha kufurahisha kwa wacha Mungu ambacho kingekutokea kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili.
Ndio. Mm.
Lakini hapa unapozungumzia juu ya kile kinachoendelea patakatifu pa patakatifu, unapata habari njema zinazotia moyo juu ya vipengele hivi ambavyo kwa hakika vinatuhusu hata leo. Nianze katika kuliongelea hili kwa kukumbusha tena ya kwamba huduma katika hekalu au niseme patakatifu pa kawaida ilifanyika kila siku mwaka mzima, ila huduma ya siku ya upatanisho ilifanyika mara moja tu kwa mwaka.
Mm.
Na hivyo nisome aya chache ambazo zinatuongoza vyema kwenye Mambo ya Walawi sura ya 16, 21 na 29 hadi 34. Ni Mambo ya Walawi sura ya 16 kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji.
Tunapokuta mambo yanayoelezwa kama Bwana alivyokusudia kielelezo cha patakatifu hapa duniani kioneshe kile ambacho kitafanyika na kinafanyika katika patakatifu patakatifu pa patakatifu mbinguni. Nasoma katika aya 21 anaposema, na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao, naam dhambi zao zote. Naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi, kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Ameandaliwa mtu maalum, na walikuwa wanasema mtu mwenye nguvu abebe yule mbuzi ambaye maungamo ya mwaka mzima yamefanywa juu ya kichwa chake kupitia kwa kuhani mkuu ambaye alikuwa Haruni.
Ndio.
Ndipo uende aya 29 inayosema, amri hii itakuwa amri ya milele kwenu katika mwezi wa saba, siku ya 10 ya mwezi mtajitaabisha roho zenu. Msifanye kazi ya namna yoyote, mzalia na mgeni akaae kati yenu. Kwa maana siku hiyo upatanisho utafanywa kwa ajili yenu ili kuwatakasa, nanyi mtatakaswa na dhambi zenu zote mbele za Bwana. Hiyo, hebu twende mpaka aya 34. 31 inasema ni sabato ya raha. Sasa unaweza ukafikiri kama mtanziko, siku ya kujitaabisha, lakini ni siku tena ya raha.
Ya raha.
Ya.
Inaashiria nini? Anasema ni sabato ya raha ya makini kwenu, nanyi mtajitaabisha roho zenu, ni amri ya milele, kwa maana ya kwamba ni ya kudumu.
Ndio.
Na hivyo aya 32 anasema, na kuhani aliye atakayetiwa mafuta na kuwekwa wakfu badala ya baba yake ataufanya huo upatanisho, naye atayavaa mavazi ya kitani ya yale mavazi matakatifu. Huduma inayoelezewa hapa, kama ambavyo ni wazi, ilikuwa huduma ambayo haikuwa ya kawaida. Ilionekana tangu kwa kuhani mwenyewe anayekwenda kuifanya. Mwonekano wake ulipelekana na lugha inayosema hili tukio sio la kawaida katika mwaka mzima.
Ndio.
Lakini pili, kuna kingine ambacho kinatajwa kwenye sura ya 23, naomba nisome aya zile ya 26, Mambo ya Walawi 23 aya 26 hadi 32, anaposema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtasongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto. Nanyi, katika aya ile ya 28, msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa mtu awaye yote asiyejitesa mwenyewe siku hiyo atakatiliwa mbali na watu wake. Na hivyo anamalizia kwenye aya ile ya 32 akisema, itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya kenda ya mwezi, wakati wa jioni, hata tangu jioni hata jioni mtaishika hiyo sabato yenu. Yaani siku ya kenda inapoisha ndiyo siku ya 10 inapoingia. Hivyo katika mwezi huo wa saba. Na kwa lugha hiyo hiyo kwenye Agano Jipya Waebrania 9 ndipo anaposema maneno haya ambayo ni muhimu tukienda kwa hatua hivyo kama William Miller alivyofanya. Katika sura ya 9 aya 23 anasema, basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo.
Ndio.
Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. 25 anasema, wala si kwamba ajitoe mara ngapi? Mara nyingi. Anasema kama vile kuhani aingiavyo pale katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa, azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Mwenyekiti,
Naam, naam.
ukiangalia aya zote za Mambo ya Walawi sura ya 16, 23 na halafu Waebrania 9, unaona jinsi ambavyo tukio hili la patakatifu ambalo linafanyika, hivi vipengele vinavyotajwa pale vinaashiria kwa msingi kabisa muunganiko ulioharibika wa mwanadamu na Mungu aliye mtakatifu, yaani kurejeshwa kwa ule uhusiano. Na hivyo makuhani walipohudumu katika siku hii ambayo Kiebrania iliitwa Yom Kippur, ilikuwa ni fursa ya Waisraeli wote kukabidhi upya nafsi zao. Na huku kutesa nafsi ni kusalimisha nia, ni kukubali kukana utu wa dhambi na kupokea upya wa Kristo ndani yao. Inatuhusuje leo? Hata leo ambapo tumeona jinsi ambavyo tangu Oktoba 22, 1844 Kristo aliingia patakatifu pa patakatifu. Tunaposalia katika kusubiri huduma ile ikamilike, kama ilivyosomwa ile katika juma lililopita, ni kujikabidhi sasa katika kujiandaa kwa ajili ya Kristo na kudumu kukaa katika hali hiyo. Na hivyo patakatifu panaendelea kutakaswa katika namna ambavyo sisi pia tunakabidhi maisha yetu kwa Kristo, tukijiandaa anapokamilisha ile huduma kukubalika kuwa naye milele. Na hiyo ndiyo maana inatuhusu pia leo.
Ni kushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Ya. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi, alafu tukirejea tutaweza kuendelea na somo letu la nuru kutoka patakatifu. Tumerejea tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika somo letu la mwongozo wa kujifunza Biblia. Tu katika somo la 8 kama unaungana nasi, nuru kutoka patakatifu. Mchungaji Mika, kuna swala la hukumu. Wengi wetu tunaogopa sana hukumu. Sasa turejee katika hukumu kwa muktadha wa somo letu hili kwamba swala la hukumu, kwa nini hatupaswi kuogopa hukumu ya mwisho katika sayari hii? Hatupaswi kuogopa. Karibu Mchungaji Mika.
Asante, asante. Hukumu inatisha.
Tisha huko.
Kikawaida ukisikia mtu anahukumiwa haileti mtazamo kwamba ananusuriwa. Yaani mara chache utasikia mtu anasema, jamaa amemhukumu leo. Yaani maana yake yuko Segerea.
Yeah.
Kama hiyo sio Segerea basi yuko huko kwingine huko ambako hata hapatajwi.
Ndio.
Na ndiyo maana kila unapotaja hukumu hisia inayokuja ni hiyo. Lakini ningependa tutazame kwa namna mbili, na kabla sijakaza hizi namna mbili, niombe mtazamaji mpendo twende Danieli 7 mstari wa 9 na wa 10. Danieli 7. Mtunzi wetu alifanya kazi nzuri sana ya kuweka muunganiko mzuri juu ya masomo haya, maana wengine ukisema patakatifu hata haelewi, anajua tu ni vitu vya ajabu, labda Mungu anachinja kondoo huko ingawa Yesu alishakufa zamani. Aya ya 9 anasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, Na mmoja aliye mzee wa siku ameketi, mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Mto kama moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa.
Mm.
Haya, kisha linasoma lile fungu ambalo huenda wengi wamelikariri.
Yes. Ndio.
Ufunuo 14 la 6 na la 7.
Fungu la 6 na la 7. Mhm.
Katika somo la juma lililopita nilisahau kusema mwenyekiti kwamba unajua sisi tunaitwa Waadventista wa Sabato,
Mm. Sabato. Mm.
Mhm.
na inabeba mambo mawili. Moja, inakumbusha kwamba tunaabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi,
Mhm.
Ndio.
bahari na chemchemi, ambaye ishara ya uumbaji wake na ukombozi pia ni utunzaji wa Sabato ya siku ya saba ya juma.
Mm.
Lakini nyingine ni ile tuliyokuwa tunajadili juma iliyopita kwamba sisi tunatangaza marejeo
Ndio.
Mhm.
kwamba Yesu anarudi. Sasa Ufunuo 14 mstari wa 6 anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi na kila taifa na kabila, lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemchem za maji. Haya huwa nimeyakariri
Mm.
Mhm.
kama ambavyo nimekariri ile kiapo cha ndoa kile. Ukiwa unaapisha watu kwenye ndoa unakuta tu unatamka katika shida na katika raha, katika ugonjwa.
Mm. Mm.
Mwenyekiti, hukumu mafungu matatu huwa ni pamoja na hili la Danieli, huwa ninayatazama pia pamoja. Kuna fungu jingine lipo kwenye Mathayo 24 mstari wa 14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa kuwa ushuhuda, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Utapokuja.
Katika Ufunuo hapa anasema, katika Mhubiri anasema hii ndiyo jumla ya mambo yote. Yote yamekwisha sikiwa, hii ndiyo jumla ya mambo yote yamekwisha sikiwa, mche Mungu na uzishike amri zake.
Mm.
Mm.
Maana kwa jumla hiyo ndiyo impasayo mtu. Maana Mungu ataleta hukumuni kila jambo,
Yeah.
Mm.
likiwa jema au likiwa baya, la siri au la nini, anatamka pale.
Mhm.
Na Ufunuo hapa anasema mcheni Mungu, asema aliona yule malaika anahubiri Injili, alafu anawaambia mcheni Mungu na kumtukuza.
Mm.
Kwa nini? Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Yeah.
Fungu ambalo hakutaja ni Yohana 3 mstari wa 17. Nafikiri ni Yohana 3:17 kama sijasa 18, ambaye inasema kwamba amwaminie Bwana hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa.
Ndio.
Mm.
Kwanza mwenyekiti, katika patakatifu pa duniani, siku ya upatanisho naweza kusema ilikuwa na pande mbili.
Mm.
Lakini hasa upande mmoja mkubwa ni siku ya kuondoa dhambi zote, kusafisha patakatifu.
Ndio. Mm.
Yeah.
Mm.
Tumepachafua, tumepajaza takataka za dhambi zetu.
Takataka. Yeah.
Ndio, ndio.
Maana damu ni ishara ya uhai,
Mm.
Mhm.
na kwa njia ya damu huyu mtu alihamishwa na dhambi zake zilihamishwa zikaenda kurushwa pale, ziko pale. Sasa kuhani anakuja aondoe dhambi katika kambi.
Mm.
Mhm.
Mm.
Kambi ibaki safi. Siku hiyo jioni, baada ya watu kuwa wameshangilia, kuhani amemaliza kazi yake, mbuzi wa Azazeli amepelekwa huko, watu walirudi wakafu.
Mhm.
Ilikuwa ni shangwe.
Mhm.
Shangwe hii ni kubwa kuliko shangwe zote kwa mtazamo wangu. Ukienda na shangwe kwamba nimekubalika mbele za Mungu, hii inaleta raha sana. Hatia inatumaliza, inatutafuna na tuko kama tunaoishi kwa kubahatisha. Kwa siku ile ya patakatifu, siku ile siku ya upatanisho ilikuwa inaleta habari njema.
Amina.
Ndio, ndio. Mm.
Kuanzia mwaka 1844, ile tarehe 22 Oktoba, siku ambayo nimesema sikumbuki kama ilikuwa Jumanne lakini msomaji akisoma bila shaka katika Pambano Kuu atakutana nayo.
Oktoba. Mm. Mm.
Yesu aliingia katika patakatifu pa mbinguni, patakatifu pa patakatifu.
Yeah.
Yesu alianza hukumu alianza zoezi la kusafisha, nikitumia lugha ya duniani, au maandalizi sasa ya kutaka kuondoa dhambi ulimwenguni kote.
Ndio. Mm. Mm.
Kote.
Wote. Mm.
Siku ile ya upatanisho, watu huku duniani walipewa nafasi ya kuungama. Kama unadhani kuna kitu hujaweka, ukipeleke.
Mm-hmm.
Pastor ameizungumza vizuri sana, alikuwa anaweka hili neno la kujitesa kwa lugha ya kiinjili.
Mm.
Maana wako watu wanadhani Mungu anapenda tujitese ndio atusikilize.
Mm.
Hapana, alikuwa anasema yani unajihoji na kupeleka maisha yako.
Ndio, ndio. Mm.
Kwa hiyo ninaweza kusema kuanzia mwaka 1844 tulipewa nafasi ya mwisho ambayo hatujui inakomea lini.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo cha maana au ujanja ilikuwa ni kwamba kuanzia wakati ule dunia yote ilitakiwa kuharakisha dhambi zake zihamishwe ziende kule, ili Yesu azikusanye pamoja na zile zingine amwekee yule mbuzi wa Azazeli ambaye mara hii ni Shetani.
Mm.
Ndivyo.
Ndio.
Na ndiyo maana maandiko yanatukumbusha kwamba Mungu ataleta hukumuni kila jambo, likiwa jema au likiwa baya,
Yeah.
Mm.
likiwa la siri au likiwa la hadharani. Anasema yote yaliyostirika gizani.
Mm.
Ngoja nikupe habari ugumu wa jambo hili. Sisi duniani mahakama ina kazi ngumu kidogo.
Mm-hmm.
Na mimi nasema ina kazi ngumu kwa sababu wanasheria wana namna ya kucheza na sheria, wanacheza cheza nayo tu mpaka mtu anaweza akatolewa hata kama aliua.
Mm-hmm.
Mm.
Sisemi ni kwamba ni udhaifu, ina maana labda mfumo mzima wa sheria katika kupeleka ile kesi usipoenda kwa taratibu yake vizuri, yule nafikiri wakili anatafuta mwanya
Yes.
Ndio.
wa kumtoa mtu wake.
Mm. Mm.
Yeah.
Basi habari njema ni kwamba Yesu naye wa kwetu, ingawa si kwa ujanja, ameshatengeneza namna ya kututoa.
Yeah.
Namna yake ni kwamba alienda akalipa gharama ya dhambi na akatuambia tu kwamba ukiniamini ukajisalimisha kwangu, wewe unafunikwa.
Yeah. Yeah.
Ndio ujanja wenyewe ulio hapo.
Yeah.
Na hukumu, kwa nini ni habari njema?
Mm-hmm.
Siku ya hukumu inapokuja, maana yake ni kwamba hatimaye haya yanayotunyanyasa na kututesa, magonjwa, huzuni, vita, vifo, sijui nini, vyote vinaondoka.
Mm. Ndio.
Yeah.
Yaani ni kwamba shetani na uovu wake hatimaye wanafikishwa mwisho.
Mwisho.
Mm-hmm.
Kwa hiyo utaona kwamba ukifikiria hivyo unaona ni habari njema, na inakuwa ni vizuri kwamba tuharakishe kujiondoa katika kushikamana naye, maana muda si mrefu ataondolewa apelekwe huko na watu wa Mungu wataenda.
Amina. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na ndio maana utaona Ufunuo 14 mstari wa 6 ile anasema ni Injili, kwa sababu yeyote ambaye anasikia akikimbia, hata kama ni mdhambi kiasi gani, ana nafasi ya kuokolewa.
Mm-hmm.
Ndio.
Lakini mwenyekiti, katika somo letu la leo, nilikuwa naangalia ukurasa wa 100, kuna pendekezwa Ufunuo 22 mstari wa 10 mpaka wa 12. Ni kwangu mimi nilikuwa naona ni kama mwandishi anatukumbusha kwamba kuna mlango wa rehema.
Mm-hmm.
Yaani Mungu ametupatia nafasi, lakini ni vizuri uichukue kama ni leo unapotakiwa ukamilishe mambo yako.
Ndio.
Mm-hmm.
Mm.
Sababu kuna wakati itafika itatamkwa hadharani kwamba mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mtakatifu azidi kutakaswa. Aya ya 10 anasema hivi, akaniambia usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, mtakatifu azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Yeah.
Mungu hajatuachia muda wote. Na kitu kibaya zaidi kwetu binadamu, leo niko hai, nani ajue kesho nitakuwa wapi?
Ndio, ndio. Mm.
Au jioni. Tunaagana na watu kwa raha, baadaye unaambiwa mwenzetu hakuamka.
Mm-hmm.
Mm.
Na ndiyo maana Paulo alikuwa sahihi aliposema saa ya wokovu wako ni sasa, siku ya wokovu wako ni leo.
Leo. Mm.
Actually muda huu ambao nao sasa ndio muda mzuri zaidi wa kumpa Yesu maisha yako.
Amina.
Huwezi kumvizia Mungu unasema nafikiri nikikaribia uzee zaidi tarekebisha.
Mm.
Na huo uzee zaidi nani alikuambia utaukaribia?
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba Mungu anataka tufanye hivyo.
Mm.
Lakini kuna zaidi. Sitasoma mafungu haya, ila mwenye mfuatiliaji anaweza akasoma.
Mm.
Katika Mathayo 25 Yesu anatoa mfano wa wanawali 10.
Mm-hmm.
Wote walikuwa wanamsubiri bwana harusi, ila wengine walikuwa na taa zina mafuta alafu na mafuta ya akiba.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Wengine hawakuwa nayo wote, lakini ni waalikwa.
Mhm.
Na mwisho wa yote bwana harusi alipokawia, nani kazimika, taa zikazimika, walionusurika ni wale waliokuwa na mafuta.
Ndio, ndio.
Mhm.
Ukweli, bila kunyosha sana, kukawiza sana, maisha ya kujiandaa kumsubiri Yesu ni maisha ya kuruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yetu.
Amina.
Amina, amina.
Hata tungefanya mema yapi kwa namna ipi, lakini kama Roho hayupo ndani yetu na kututawala na kutuongoza, tutakutwa tu tumepungua. Tutakutwa kama yule mtu ambaye walialikwa akapewa mavazi akakataa vazi, akaingia na la kwake, na hisi ni suti aliyokuwa ameshona hivi karibuni. Lakini alipokuja akasema, mbona huyu hana afanani na wenzake?
Mhm.
Ana vazi la harusi.
Akamuuliza, umeingiaje rafiki? Mbona una vazi la harusi? Na hisi Biblia haiandiki. Kina hisi atakasema, kwani hili asema, mbona ufanani na wenzio? Kwa sababu kinachotuokoa ni haki ya Yesu. Na tukijisalimisha kwa Yesu, anatufunika, na ishara ya kwamba Yesu anatawala ndani yetu ni uwepo wa Roho Mtakatifu, na ndiye anatuwezesha kutenda mema. Kwa hiyo hapa nilikuwa nasema tunapozungumzia hukumu, tujue ni habari njema. Dhambi inataka kukomeshwa na uovu wake, lakini tujue muda wetu ni mdogo.
Mm.
Ingekuwa vizuri tufanye maandalizi leo na tujue mwisho wa yote kwamba Mungu ataangalia kama kweli Yesu alikuwa ndani yetu kwa njia ya Roho wake au tulikuwa tu tunadhani tunajiandaa kwenda mbinguni.
Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo mazuri kabisa ya kuweza kujiandaa katika kuweza kumlaki Yesu Kristo mara ya pili. Mchungaji Tuvako, bado tupo, hatujaenda mbali sana, bado tupo hapa patakatifu pa patakatifu. Kutokana na huduma ya patakatifu pa patakatifu, tunapata habari gani njema? Ni habari gani njema ambayo tunaipata kupitia huduma hii ya patakatifu? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti. Katika kuangalia habari njema,
Ndio.
niende kwenye aya chache. Waebrania sura ya 4, Waebrania sura ya 4, aya ya 14 hadi ya 16, ambayo inasema: basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji, wakati wa mahitaji. Unaona, kwanza hapo katika maelezo mafupi ya ukuhani mkuu wa Bwana Yesu, anafanya rejeo la maisha yake hapa duniani, kwamba alipitia uzoefu ambao tunaupitia.
Ndio.
Alipata changamoto tena ngumu kuliko zile ambazo naamini, kuliko zile ambazo yeyote kati yetu anapitia, ili awe kielelezo cha ushindi. Lakini angalia nami tena kwenye Waebrania 10 aya 19 hadi 22. Sura ile ile ya 10 aya ya 22, nadhani itatutosha kuangalia 19 hadi 22, itatutosha kuona muktadha wa neno hilo. Anaposema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Naipenda hii, nadhani ndio inataja kile ambacho kama ambavyo mchungaji Mika alidokeza kabla juu ya kukaribia kiti cha neema kwenye hiyo ambayo tumesoma sura ya 4. Hapa kwenye sura ya 10 anasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli, anasema kwa utimilifu wa imani, bali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi, na mlishike sana ungamo la tumaini lenu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Nikomee hapo, lakini katika muktadha wa kwenda katika patakatifu, habari njema ya kwanza mwenyekiti nayoiona katika Waebrania 4 na Waebrania sura ya 10 ni kwamba yeye ambaye ni kuhani wetu ana uzoefu wa mahali tunapopitia, anapajua,
Ndio.
Anajua hata ugumu ambao ungeweza kusema changamoto ambazo zinaweza kuwa hasi, lakini yeye alipita kwa ushindi, hivyo ana uzoefu wa mahali hapo. Hii habari njema inakujaje? Inakuja kwa sababu yeye aliye pale haambiwi kitu asichokijua. Ni kweli Mungu anajua vyote, lakini uzoefu unafanya ile hali ya kujisikia kuguswa na kile ambacho yule anayekujia anakipitia. Mtume Paulo anatumia hoja hapa akisema, shika sana, njoo kwa ujasiri, usikate tamaa kamwe, elekeza imani yako kwa Yesu, akimaanisha huyu kuhani mkuu anajua kwa nini yuko pale kwa ajili yetu. Kwa imani tunaweza kuingia katika patakatifu pa mbinguni kwa njia mpya iliyo hai. Ndivyo anavyotumia maneno hayo Mtume Paulo. Sasa niende kwenye ibara ya kati pale, hizi ibara mbili katikati pale. Anasema tukitazama ndani ya ua tunaona damu kwenye pembe za madhabahu ya shaba katika mahali patakatifu, tunaona damu kwenye pembe za dhahabu za madhabahu ya kufukizia uvumba, na tunaona damu iliyonyunyiziwa kwenye pazia mbele ya kiti cha rehema. Damu ya Yesu huandaa njia katika kila hatua. Hilo linatupa tumaini kwa kuwa tunaweza kuungana tena na Mungu kadri tu Yesu anavyotusamehe na kufuta dhambi zetu.
Amina.
Sasa kuna mambo mawili muhimu sana hapa ambayo yanafanyika ili tustahili kwa sababu ya kafara ya Kristo.
Ndio.
Ni kwamba tunasamehewa dhambi, yani anazisamehe, lakini pili anafuta. Na hivyo anatupilia mbali uovu wa wale wanaomjia kwa imani. Na hivyo hilo ni habari njema, mwenyekiti, kuliko habari zingine zozote tunaweza kuzungumza juu ya patakatifu pa patakatifu mbinguni.
Ndio, ndio.
Na hivyo nimalizia hapa kwa kusoma ibara iliyo chini kabisa kwenye ukurasa wa 101 anaposema maneno yafuatayo: kwa maana hili ndilo agano nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kuingia kwa imani katika patakatifu pa mbinguni tunapata msamaha wa dhambi zetu zilizopita na uwezo wa kuishi maisha ya utii, uwezo wa kuishi maisha ya utii kupitia katika Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu na kuandika sheria yake mioyoni mwetu. Yesu anatuokoa hadi mwisho kabisa. Yesu anatuokoa kabisa, tena tena kikamilifu, kutoka kwa adhabu ya dhambi na kutoka kwa nguvu za dhambi.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo kuhusiana na huduma ya patakatifu na habari njema. Mchungaji Mika, hebu sasa tuangalie uhusiano uliopo kati ya kifo cha Kristo msalabani na maombezi yake pale patakatifu pa mbinguni. Kuna ulinganifu gani au kuna uhusiano gani kati ya hivyo vitu viwili? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante. Kabla sijafafanua nisome nadhani Waebrania sura ya 10 aya ya 9.
Ndio.
Anasema, ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Ukienda 11 anasema, na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile za mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Ukisoma Waebrania 6 aya ya 9, aya ya 19 na 20, anasema tulio nayo kama nanga ya roho
Nanga.
yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia, alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Ndio.
Mwenyekiti, mimi naweza kusema haya kwa ufupi, labda kwa lugha yangu tu ya kienyeji kidogo.
Mm. Mm.
Adamu aliambiwa, mkila tunda mtakufa.
Mm.
Ndio.
Hakikuwa kifo tu hiki tunachokufa na kuzikana,
Mm-hmm.
Mm.
kufa milele.
Mm-hmm.
Mungu ni haki. Hata kama shetani alikuja akaichezesha kwamba hakika hamtakufa, Mungu alipoambia mtakufa hakika, yeye akasema hakika hamtakufa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Ukweli ni kwamba neno la Mungu lazima litimie.
Mm-hmm.
Ndio.
Adamu hakufa. Waebrania anatuambia kwamba mwana kondoo wa Mungu alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Mm.
Mm-hmm.
Alikuwa akiashiria kifo cha Yesu msalabani.
Ndio, ndio.
Lakini Mungu ili atuokoe, ili dhambi zetu zisamehewe, lakini zitakuja kusafishwa kwa damu ya Yesu,
Mm-hmm.
Ndio. Mm.
aliruhusu mfumo ule wa kafara ziwe zinatolewa katika huduma ya patakatifu pale patakatifu.
Mm-hmm.
Paulo amerudia rudia kuandika ni kivuli cha mambo.
Mm.
Anasema damu ya kondoo, mbuzi, sijui na nini hazikuweza kusamehe dhambi.
Mm-hmm.
Mm. Mm.
Yaani kuondoa dhambi, sorry. Hazikuweza kuondoa dhambi. Kwa hiyo hatimaye saa ilipofika, Yesu katika msalaba alimwaga damu yake.
Mm.
Sasa hii lugha ya Biblia nayo, sababu wasomaji wako wengi, mwingine akisikia inamwaga maana nafikiri kwenda kweli kuna damu inamwagwa, maana kule kwenye hekalu la duniani walikuwa kweli wananyunyiza damu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maana yake alitoa uhai wake.
Ndio, ndio. Mm. Mm.
Mm-hmm.
Damu iliwakilisha uhai, Agano la Kale linaeleza. Kwa hiyo kimsingi ni kile kifo.
Mm-hmm.
Kwa Yesu ametimiza kile kilichotakiwa na sheria, ambacho ndicho kilikuwa kinatutenga na Mungu. Ujanja pekee wa kurudi kwa Mungu ni kukidhi hili hitaji la sheria ambalo ni Yesu tu aliyelikidhi.
Mm.
Mm-hmm.
Na ndiyo maana anapokuwa mle ndani kwenye hekalu hapa duniani, nilikuwa napenda na nafurahi Paulo anavyoiandika katika Waebrania, naamini Paulo ndiye aliyeandika kwamba tunaweza tukaingia humo namo.
Ndio. Naam.
Ndio.
Tena amesema nanga iko humo.
Mm.
Mm.
Ndio.
Yaani ukitaka ukae thabiti unaenda unajifunga humo. Na unajua wakati ule mtu alikuwa aingie patakatifu, eh?
Mm-hmm.
Mm.
Hivi ina maana hapa tunamwendea katika patakatifu.
Mm-hmm.
Maana anasema tuwe na ujasiri.
Mm.
Unaweza ukaelewa kwa nini anasema tuwe na ujasiri. Maana kuhani mwenyewe huku alikuwa anajitakasa alafu anaenda akiwa na imani kweli kweli.
Mm.
Lakini tunaye kule. Yeye ameshatekeleza yote.
Mm-hmm.
Ukisalimisha maisha, unapoomba kwa imani, unaenda kwa Yesu kule moja kwa moja.
Mm.
Ni yeye tu aliyekidhi hilo hitaji.
Ndio, ndio. Mm.
Ukiondoa yeye, yeyote ambaye hatapita kwa Yesu atashughulika na dhambi zake.
Mm.
Mm.
Kwa nafikiri somo la juma hili linachotuambia ni kwamba gharama imeshalipwa. Mlango uko wazi. Mlango wa rehema hujafungwa. Tumwendee. Kusanya maisha yako, peleka kwa Yesu. Yeye kwa ajili ya kile alichotenda, dhambi zako zitahamishwa kutoka kwako, utapatanishwa na Mungu, utaandaliwa na kwa ajili ya umilele, utawezeshwa kuishi maisha matakatifu wakati ukimngoja.
Mm-hmm.
Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, kuna kauli hapa ningeomba uweze kuipatia ufafanuzi kulingana na maelezo ya somo la juma hili ambalo tumejifunza ya kwamba je, kauli hii ina maana gani kwetu leo?
Mm.
Yesu hatoi udhuru kwa ajili ya dhambi zao, yaani wanaotubu, na bali anaonyesha toba na imani yao na anadai msamaha kwa ajili yao.
Mm.
Mchungaji Tuvako, kupitia kauli hii, hebu tupatie ufafanuzi. Karibu.
Asante mwenyekiti, maana yake ni rahisi na sahili tu kwamba Kristo anapoombea watu wake ni si kwamba wenye dhambi zao zinafunikwa na wanaendelea kuwa wanaweza kaendelea kuishi na dhambi kwa sababu tu yeye amewaombea.
Mm. Mm, mm. Mm, mm.
Hakuna udhuru. Maana yake ni kwamba wanaomjia wakiwa wameungama, wametesa nafsi zao, ikimaanisha wamezikabidhi kwake Kristo, wamempatia yeye moyo na nia, anawasamehe, na msamaha huo unatokana na kafara yake ambayo sasa anaposimama mbele za Baba, yeye anaposema damu yangu inafunika kutokustahili kwa wale walioungama.
Ndio. Mm. Asante sana Mchungaji Tuvako. Japo kwa ufupi, Mchungaji Mika, tumepata nuru gani kutoka patakatifu, au kwa ufupi nini ambacho tumekipata katika somo la juma hili?
Tokea patakatifu tunaambiwa gharama ya dhambi imeshalipwa.
Ndio.
Mm.
Mm.
Alafu tunaambiwa kwamba Hatukusema hii lakini limo pia kwenye somo la leo.
Yeah.
Hakimu ndiye mtetezi wetu tena.
Yeah. Yeah.
Yeah, huyo huyo hakimu.
Maana yani wewe ukienda kwake tu anasema huyu tayari.
Yeah.
Huyu mbona tayari. Huyu alisha nani tisha. Okay. Hiyo ni lugha ya kwetu hapa.
Mm.
Lakini kimsingi ni kwamba unapoenda yani kama ulishapeleka wewe umeshafunikwa, utaonekana kabisa umevikwa ule uzuri wa Yesu.
Amina. Wa Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Sasa ni habari njema hii, nuru ni nzuri kwa sababu inatuambia tumwendee.
Amina.
Ndiyo, amina, amina.
Tena ametumia neno twende kwa ujasiri.
Amina.
Mm. Mm.
Usisitesite wala usijali una dhambi nyingi kiasi gani.
Yeah.
Wewe okota mabaki ya maisha yako, mwambie Yesu nimekuja.
Yeah.
Mm.
Atakupokea. Ikiwa alimpokea yule mwizi aliyekuwa naye msalabani wakati akifa, itakuwaje sasa?
Yeah.
Na ikiwa utapotea ni kwa sababu ulikataa fursa hii ambayo iko wazi kwa ajili ya wokovu wako.
Nikushukuru sana Mchungaji Mika, nikushukuru pia Mchungaji Tuvako katika mjadala wa siku hii ya leo. Mungu aweze kuwabariki sana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni kushukuru pia kwa kutenga muda wako kuwa nasi katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Uweze kubarikiwa. Mimi ni Fanuel Tanda. Tunapomaliza somo letu la leo hili la 8, Nuru kutoka Patakatifu, ni kuombe Mchungaji Tuvako uweze kutufungia kwa ombi.
Tuombe. Baba yetu Mungu mkuu, tunakutukuza kwa sababu wewe ni Mwokozi na mkombozi wetu kweli.
Amina.
Ni hakika neno lako katika mjadala wetu wa juma hili limetuongoza neno hili kuona jinsi ambavyo katika patakatifu sana tunapata habari njema na nuru itustahilio kwa ajili ya wokovu kwa sababu tu ya upendo wako. Mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji anapokabidhi moyo wake kwako na sisi pia, ili kwa namna hiyo ututakase na utuandae kuona uso wako, katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
Amen.